Ngoja nirudi kwa wife. Uko tayari kuongezewa mke wa pili?
Sio swali.
Maana kwa kipindi niliona ile, lakini nikaja kuambiwa ni movie, I think ni wimbo eh? Music video. Lakini in real life Uncle Zumo anakufuata anakuambia mimi nataka niongeze mke wa pili, na dini ya Kiislamu anaruhusu. Utafanya nini?
Kiukweli mtu akishafikia stage kama hiyo, akikwambia kitu kama hiko, ina maana kwamba ameshaamua. Na wewe huwezi kumkatalia. Kwa sababu hata ukikataa atafanya.
Usilie sasa. Hebu nauliza maswali. Maana ongea hapo ndo kama machozi yatoki.
Hata kama ukikataa atafanya. Ila kikubwa unaangalia tu vigezo. Kwa sababu dini ya Kiislamu haikuruhusu tu eti kwamba ni lazima mwanamume kuoa wanawake wawili si watatu wanne, wala anayeweza. Na anayeweza na yani ambaye ana uwezo wa kuwatunza hao watu watatu ama wanne. Kwa hiyo mimi vigezo vyangu na masharti vikikaa pale ninavyotaka, hewala baba, siwezi kukukataza, nafanyaje?
Kwa hiyo uko tayari as long as anatimiza.
Sipo tayari diva, mimi nitakubali, nitafanyaje sasa na ameshaamua.
Na mke mwenzako uko tayari kuishi naye kwa raha bila kugombana?
Hakai kwangu. Anakaa kwake. Kila mmoja na maisha yake, naendelea na mambo yangu, anaendelea na mambo yake. Atakaye kufuata kwako ndo mgomvi. Na inategemea amekujaje. Kama amekuja kwa shari, utareact vile vile.
Uko tayari kuwa na urafiki na mke mwenzako?
Kama atakuja kwa wema, atakuwa mtu mzuri, kwa sababu binadamu sio maadui. Maybe leo utakuwa sipo, atanilea watoto wangu. Maybe labda yeye atakuwa hayupo, nitamlelea, tutasaidiana. Matatizo yani binadamu ni kawaida tu, sio kwamba kwa sababu kuolewa mke wa pili ndio uadui, sio uadui. Sema dunia sasa hivi wanawake au wanaume ndio wanasababisha hii kuona mke wa pili wa tatu huo uadui, kwa sababu kila mmoja anakuja, yani anakuja na njia zake. Anataka manufaa yake. Yani anataka avutie kwake. Anipende mimi, mimi nipate hiki na hiki na hiki. Anakuja kama kuchuma fulani. Lakini yale hayajui kama ile ni mapenzi tu. Unakuja unafuata mapenzi basi hivyo. Lakini atataka kuchuma, lakini mimi namna nilikuwa pale. Kwa sasa ile mambo mimi sijapata hiki, mimi na hivi hivi na hivi, ndio unakuta kutoka mpaka mambo kwenda kurogana kwa waganga nini, chuki, wasama, ile vitu. Ndio maana sasa hivi wanawake hatutaki. Chengine wanaume wenyewe wanakuwa sio waadilifu. Anakuwa na wake wawili, lakini sehemu moja ana base. Panazidi huku wanapunguza. Mapenzi huku yanaongezeka, huku wanapunguza. Ambao hii hata Mwenyezi Mungu haitaki. Ameikataza. Kama huku unapeleka kilo 1 ya mchele na huku unapeleka kilo 1. Kama utapeleka baibu ya shilingi 30 na huku upeleka baibu ya shilingi 30. Hiyo hiyo. Huku utalala siku 2 na huku utalala siku 2. Hivyo ndio inavyotakiwa. Lakini wanaume siku hizi hawafanyi hivyo. Atakuja kuchukua mapungufu yangu atampelekea mke wake. Mama fulani leo kanizingua hivi na hivi. Chakula chake hivi na hivi. Anaanza kupeka mapungufu yake. Yule anaanza kujimomba fedha na kujiona yeye ni bora zaidi yangu mimi.
Akitoka kwa mke mkubwa kwa mke mdogo naye anamjaza maneno.
Akija huko na kwa hiyo utakuta ule mvutano wa bwana mwenyewe. Kuruhusu huyu kuongelea mzee na huyu kumzungumzia huyu. Unakutokea shida.
Lovey dovey.